Wiki moja baada ya kuapishwa kinara wa NASA Raila Odinga, hii leo amepasua mbarika kuhusiana na mikakati ya upinzani ikiwa ni pamoja na kutaka uchaguzi wa urais kuandaliwa mwezi Agosti.
What we are doing here is, I've told you, we are invoking the provisions of Article 1 of our Constitution. We are now setting up a People's Convention, having then first taken oath as a people's president. Then this People's Convention is going to deliberate on the resolutions that are coming from the regional assemblies on how they want matters to be handled. And it's 6 critical issues which are coming up here.
Katika mahojiano hayo na shirika la BBC, Odinga aliongeza kuwa NASA imekuwa ikitathmini masuala kadha wa kadha ikiwemo kuandaa kura ya maoni ili kushinikiza mabadiliko katika sekta mbalimbali ikiwemo idara ya mahakama, idara ya polisi, ugatuzi na mabadiliko katika sheria za uchaguzi ili kuziba nafasi za wizi wa kura kabla ya kura ya Agosti.
These changes? What is your plan?
We will not go to remove Uhuru Kenyatta from State House.
You don't want to remove Uhuru Kenyatta from State House.
So he can sit comfortable. We know how we are going to remove him.
So you accept him as president?
First, we will...
Do you accept he's president?
No, we don't accept, we don't recognize that presidency.
So do you want a third election?
We want another election.
When do you want that third election?
We are, according to our timetable, by October, by August this year.
NASA tayari imepanga kuandaa kongamano la kitaifa la bunge la wananchi mwishoni mwa mwezi Februari ili kuanzisha mchakato wa kura ya maoni. Kulingana na kipengee cha katiba cha 257, kufanyia katiba marekebisho sharti kuwepo na sahihi milioni 1 au zaidi, suala ambalo litachunguzwa na IEBC. Mwaka wa 2015 muungano wa CORD iliwasilisha sahihi milioni 1.4, lakini tume ya uchaguzi baada ya kutathmini kwa muda wa miezi 4 walipata kwamba sahihi hazikutosha. Sheria aidha imeweka wazi kuwa iwapo sahihi zitakubalika, basi tume ya uchaguzi nchini itawasilisha miswada katika kaunti zote 47 na kuzipa muda wa siku 90 kujadiliwa, huku zaidi ya kaunti 24 zikihitajika kupitisha ili zoezi hilo lielekezwe katika bunge la kitaifa na seneti, ambayo yakikosa kuafikiana na kupitisha, basi suala hilo linaelekezwa kwa wananchi kupiga kura. Kwa sasa NASA ipo mbioni kukamilisha ziara za mabunge ya kaunti katika kaunti za Narok, Wajir, Meru, Kisii na Uasin Gishu kwa muda wa wiki 3 zijazo kabla ya kuandaa kongamano la kitaifa. Stephen Letoo, Citizen Nipashe, Nairobi.